Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma inna tubna ilayka wa nadimna ya Wahhab. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan lisayyi'atina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahhimna minhu ma qarana warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa 'afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'maka 'alayna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi 'alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna 'alayhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. صدق الله العظيم. Ndugu zangu, mauqif mazito sana, hali si mzuri sana, mazingira mabaya sana. Ni wingi tumekuwa twazungumza Ramadhani yenda zake, lakini ukweli Ramadhani haiendi, twendao sisi, twenda jamani na Ramadhani. Hatujui Ramadhani itarudi, haina budi itakuja tena. Hakuna mwenye shaka hilo. Kwa humpati yoyote kamuuliza, bwana, hii Ramadhani itakuja tena? Atakwambia naam. Lakini ligeuze suala, mimi na wewe tutakuweko tena? Mungu atutakabalie. Ala laita shi'ri manil maqbulu minna fanuhannihi. Tamani tumjue ni upi yule ametakabaliwa ibada zake mwezi kama hunu, tumwambie congratulations. Wa manil matrudu fanuazihi, yule amepoteza ayapoteza haya masiku tumwambie adhama Allahu ajrak wa ahsana azak. Tutayajua ikiwa leo hatukujua kwamba haya si masiku ya kuyachezea, haya si masiku ya kuyapoteza, haya si masiku ya kuendekeza, haya si masiku ya kwenda shopping, haya si masiku ya kuiandalia sikukuu. Kuna siku kubwa zaidi ya hiyo sikukuu. Haya ndiyo masiku yake. Haya ndiyo masiku ya kuweza kujitengezea nafasi ya kukimbia hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni masiku ya kujitengezea nafasi ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini masikitiko, masikitiko na zaidi ya masikitiko, kila tukicha, kila masiku yakenda, Misikiti hupungua, maduka yakajaa. Kama tumeambiwa, haya ni masiku ya madukani, haya ni masiku ya sokoni. Tunatafuta nini? Kipi cha muhimu? Kipi cha msingi? Kuna nguo zaidi, lakini kuna na nguo za kiyama muhimu zaidi, na hununuliwa masiku kama haya. Masiku haya ndio utaweza kununua nguo za kiyama zile zilizotajwa Mwenyezi Mungu, wayalbasuna min sundusin mustabraq. Sasa leo hununuliwa kwenye masiku haya, hayanunuliwi kwenye maduka wala hayanunuliwi kwenye mamol. Usiponunua kwenye masiku haya huyapati tena. Hatutaki tuangalie tutajinunulia nini siku ya Idi, lakini tunataka tuangalie tumejipatia nini katika hii Ramadhani. Kuanzia kesho, hisabu siku ikiingia, kesho ikiingia, huipati tena siku kama ya kesho. Khalas. Hii juma tuna tamaa henda tukapata juma tena moja, na ndio iliyoekelea. Inshallah juma lijao liwe la mwisho. Na anaotamani Idi natoe hata kama bado, maana kuna watu wana hamu ya Idi. Usiwe na hamu nayo, itakuja, lakini isikitikie hii Ramadhani. Inshallah tumalize juma lijalo, maana mwezi tutaangalia Alhamisi, yawezekana, lakini kwingi hauonekani. Ukiwa una hamu wewe huonekane mahala fulani, yalla. Na kuna watu hawataki au ushaonekana, watu hulia ukiwa ajabu ni nini? Kuna mtu umeuona mwezi na akalia, kuna mtu hakuona mwezi huteka. Ndio uelewe tofauti. Yeye ameuona hulia, usikitika, Ramadhani imeniacha. Yaani yeye ndo ameiacha Ramadhani. Yeye ameuona mwezi, sunnat Allah, huwezi kukataa. Lakini kuna mwingine una hamu sasa, huyaonekana mahala, hebu jaribu mahala fulani hawakuona, hebu la haula wala quwa. Wewe imekuudhi nini Ramadhani? Wewe imekutenda nini Ramadhani? Kama huipendi watie waipendao, kama haikufurahishi watie wafurahishao. Ya akhi, ana hamu, angalia na mahala fulani, fungua channel fulani hawajatangaza, angalia nchi fulani, la haula wala quwa. Kipi ukimbiliacho wewe? Yalla biha, yalla biha, yalla bihusnil khatima. Innamal a'malu bikhawatimiha. Mambo zingatiwa mwisho. Tahadhari sasa kutetea, tahadhari sasa kupotea. Hapa ndipo sasa nafasi ya mwisho. One chance, one goal. Hichi chaitwa kipindi cha lala salama. Sio lala salama ndo kalale. Yaani usipopatiliza khalas, kitakupatiliza wewe. Na wenyewe kuambia opportunity never come twice. Waarabu wana msemo mzuri zaidi, alfursa idha lam tuntahaz tarji ila ghussa, nafasi usipoipatiliza itakusonga, itakumaliza. Mwenyezi Mungu huzitoa nafasi ili zipatilizwe, lakini tusipozipatiliza zile nafasi hutumaliza sisi. Na wakati ni kama upanga, usipoukata utakukata wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, masiku huyoyoma, saa zenda, twaona tusizirongia Jumamosi, lakini ndoto umri wamalizika. Mwenyezi Mungu atatukabalia. Leo ndio twaanza kisa kilokusudiwa katika sura tuliyoko, Suratul Ahzab. Hii sura imeitwa Suratul Ahzab. Imeitwa Suratul Ahzab kwamba ndani yake kuna vita vimetajwa vaitwa Ghazwatul Ahzab.
Na hii aya tuliokuwa nayo leo mpaka aya ya 27, hizi ndo aya zimeelezea vita vya Ahzab kwa tafsili, kuanzia hii aya ya 9 mpaka aya ya ngapi? 27. Hizi aya zote zaelezea tukio la Ahzab. Na mimi ningependa kabla ya kuzifasiri hizi aya tulielezee hili tukio, ili wakati tunapokuja kufasiri tayari wewe una picha kamili. Tuna kawaida tukisikia vita hujua ni kupigana baina ya fulani na fulani, lakini kuna vita vina sababu na kuna vita havina, au sababu ya msingi au sababu sio ya msingi. Wajua sio kila itwayo sababu yafaa kuwa ni sababu. Bwana mimi sikumtukana hivi hivi bwana, nina sababu zangu. Akikutajia hizo sababu hazifai kuwa ni sababu. Kwa hiyo saa ingine tunaweza kukipa kitu sababu, lakini hakika yake ile sababu haistahiki kuwa ndio sababu. Amenitukana bwana. Sasa akikutukana nawe mpaka umpige? Si ametaka mwenyewe? Mimi kwani sababu ya kumpiga nini? Kama ulinyamaza, ulimuona nani ametukanwa akakutoka damu? Unani ule ulitoka madamu ametukanwa? Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah, alikuja mtu akamtukana, yuko na Sayyidina Al-Hasan mwanawe. Mwanawe akamwambia, baba, humsikii yule kutukana? Akamwambia, mmemsikia. Mbona humjibu? Akamwambia, mataa hata na abaka sababu. Lini ulisikia babako wajua kutukana? Sijui. Mimi sijui kutukana. Mimi nikiinukia mamangu ni Khadija, babangu ni Muhammad, nitasikia matukano nyumba hiyo? Sijui kama huku kutukana ni nini. Wajua kuna watu hata kule kutukana hajui. Hata akikasirika hutafuta sijui akwambie nini, manake Mungu akuongoze ndio amekutukana. Umeona? Mungu, lakini kuna watu wewe mfanyie jema. Wallahi shenzi sana huyo. Wewe umemfurahisha shenzi au ungemuudhi huyo? Subhanallah. Sasa Sayyidina Ali amfundisha mwanawe, amwambia mimi sijui kutukana. Lakini ule baba akamwambia Sayyidina Hassan baadhi, unajua kijana tena, kijana wa siku zote ni sehemu ya nini? Pressure. Akamwambia mjibu kama yale akwambiao. Akamwambia yeye amekuja akasema atakayo, mimi ni Ali na ameondoka na mimi nimebakia ni Ali. Wajua siku zote anaijibu matukano wa hajiamini. Mimi mshenzi? Mshenzi, kama ulikuwa si mshenzi ungenyamaa. Mimi mpumbavu? Mpumbavu, kama mpumbavu ungenyamaa. Kwa hiyo je, hivi vita hivi haswa sababu yake ni nini? Kwanza tulifasiri neno al-Ahzab. Hizi zaitwa Ghazwatul Ahzab. Wakati wa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuna mambo mawili. Kuna vitu vilikiitwa saraya. Saraya, Mtume sallallahu alaihi wasallam atumiliza delegation iende niaba yake yeye. Hii yaitwa saraya. Yaani yeye Mtume hakwenda, peleka watu tu delegation, nendeni mahala fulani kasolisheni au mpaka mwisho. Kisha kuna kitu kinaitwa ghazwa. Saraya inaweza kuwa ni vita, lakini ukisikia kilima saraya ni vita, Mtume alikuwa hako sallallahu alaihi wasallam. Na mara nyingi ile saraya huwa ni wametumwa wende wakafanya jambo fulani, lakini walipoonekana kina hawa chapa wao, ana wao tutachapana. Ghazwa ni yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka na jeshi lake. Sawa, walitoka lengo ni kwenda kuwapiga au lengo kwenda Kufanya mwanzo mpaka mwisho, lakini Mtume aliamua kutoka sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sisi tunajua katika Uislamu vita vya kwanza vilopatikana ni vita vilikiitwa Ghazwatul al-Badr. Hivi ndio vita vya kwanza. Na mimi nimebahatika hapa nikaeleza miaka kadhaa nilikieleza Ghazwatul Badr, lakini siku hizi mmekuwa wakati wa vita vya Badr, manake zile vita vilikuwa tarehe 17, mara walikuwa huku, mara ukaambiwa ndo huku, lakini inshallah mwakani tutavieleza hata kama si siku zake, ili tukumbushane zaidi. Nao ni vita vahitaji maelezo, manake katika akili za watu wengi, kwa kuwa wameona ile video ya Ar-Risala, kizungu anahitaje? The message au message? Message. Haya, wameona ile, huona watu wawili wametoka na panga huku na huku, ndoo zita zile. Tukio yataka ulielewe lilikuwaje mpaka likatokea, na kulipatikana natija gani katika tukio lile, na kulipatikana hasara gani katika tukio kama lile. Sasa baada ya vita vya Badr kukapatikana vita vya Uhud. Na ujue kwamba Uislamu haukubuniwa kivita. Mungu alijalia vita vya Badri Madina, vita vya Uhud Madina mjini haswa ndani. Yaani vita vya Badri vilipiganwa sehemu karibu na Madina, ama vita vya Uhud ni Madina haswa. Sasa uelewe kwamba hakuna vita mtume alitoka kuenda kuwafuata maadui. Vita vote ni mtume alifuatwa yeye na maadui. Na Mungu kutaka kukamilisha, likatokea tena hili tukio la Ghazwatul Ahzab, au ukitaka kwa lugha nyingine ite Ghazwatul Khandaq, vita ambavyo kwamba ilibidi mji wote ufukuliwe mashimo. Shimo lenyewe si la sewage, ni shimo la mtu hawezi kupita kuja upande wa pili, itabidi mwanzo mpaka ashuke kisha apande. Si mchezo. Kiasi cha wewe kushuka kupanda, jamaa ashakumaliza kwa mikuki. Na uelewe Madina sio kama mji wa kwetu Lamu. Kwetu Lamu alhamdulillah, aifukuao popote, huna haja kutumia mtaimbo wala nini, jembe lako tu, kwa sababu ni ardhi ya nini? Mchanga mtupu. Yaani ukiamua, sisi tukiamua kufukua kaburi kwa mikono twaweza. Alhamdulillah, neema. Madina baba, ardhi batha, mawe matupu. Na wewe ataka ufukue shimo la kiasi mtu sio aruke. Mtu hawezi, lazima ashuke atoke. Kwa hiyo ikaitwa hivi vita ni Ghazwatul Khandaq. Kwa nini ikaitwa Ghazwatul Khandaq? Kwa sababu ile Madina ilikuwa imezungukwa na nini? Na shimo. Kwa nini izungukwe na mashimo? Tuko hapa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya vita vya Uhud, tumesema vita vya kwanza ni vita vya gani? Vya Badr. Vita vya pili ni vita gani? Vya Uhud. Kulitokea vita, lakini hivi vita hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuatende, vilikuwa vidogo. Lakini vita ambavyo kwamba Mtume mwenyewe alikuweko na ni vita vilipambanwa kama vita kisawasawa, Badr, Uhud. Baada ya Uhud, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwatoa Mayahudi Madina, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kuishi na watu ambao kwamba dhahir wajionesha waishi na wewe, lakini hakika wao wanaishi na wewe kwa maslahi ya wengine. Hii ni kitu kibaya sana. Mtu anajifanya ni yuko na sisi, kumbe yuwatuuza sisi kwa wengine. Hawa watu hufaa kutolewa kwenye miji.
Na ndio Mtume akawatoa Mayahudi tole ya mbali ndani ya Madina. Nyinyi sisi tuishi na nyinyi kwa vizuri, nyinyi hutukua siri zetu mkataka kuwapelekea watu, nyinyi hutukua uchumi wetu mkataka kuwapelekea watu wengine, nyinyi hutukua rasilimali zetu mkaenda kuwapa watu wengine wakafaidika, sisi tukaumia hapa. Hatutaki tena. Ndio pale ukaona sasa hivi mara utasikia watu fulani must go, fulani must go. Haya yalianza wakati kuanzia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na lao Waislamu tungesoma tarehe na sera ya Bwana Mtume, hatungesumbuliwa na wanasiasa. Tungemjua mwanasiasa atuuzae, tungemjua mwanasiasa ambaye hana malengo na sisi, lengo nkutuuza sisi, tungemuelewa kupitia sera ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo nakumbuka juzi nilikuwa nenda Tanzania, niko na mtoto wangu. Migration akamuuliza, wasoma skuli wewe? Mimi nikamwambia hasomi. Kwa nini? Nikamwambia wasomao wamepata nini? Kwa nini asome skuli? Ah, si atasoma. Mimi babake sikusoma skuli, namwambia mimi babake sikusoma skuli. Sasa na mtoto wako hutaki asome, balosoma wamepata nini? Hapa hakuna alosoma skuli? Muna nini? Tapata ni muuza shawarma mpeka tukutuku, yahitaji kusoma skuli hizo? Andokete hapo toe mawaidha waweza? Mimi sikusoma skuli. Kusoma ni kusoma, muhimu usome. Lakini ukitiwa fikra kwamba asosoma skuli hoyo hafai, hii ni fikra mbaya. Niwakumbushe kiswa kimoja muhimu sana, kiswa hichi nishakitoa, lakini ni muhimu sana, kitakujenga wewe sana katika maisha yako sana. Tena uelewe kwamba maisha ni kuamua kuishi, kuwa kwenye level yoyote, lakini ukiamua mimi nimeamua kuishi, utaishi. Bwana mmoja alikwenda kuomba kazi ya kufagia county, kufagia choo. Kazi atakafagie nini? Aenda aomba, tafadhali nipe na mimi angalau kazi ya kufagia choo. Kaambia sawa, shika fomu hizi jaza. Tukua fomu fanya nini? Jaza. Ule bwana hakusoma lakini ajua ile nini, akajaza akajaza, ikafika mahali email address, hana email address. Ah, boss, sina email address. Akaambia haiwezekani kuandika kazi ikiwa huna email address. Yaani mimi nakosa kazi kwa ajili ya email address tu ya kufagia choo. Hii email address kwani ndo sabuni? Ah, lazima lakini uwe na email address. Kaambiwa haikuwezekana. Akatoka kwamba kazi hakupata. Akakaa mahala miskini amesikitika. Ah, Mungu ataipa la kuipa email address. Si wajua tena, umejua ilokosesha kazi nini? Email address. Maana mtu akwambia bwana, nilikuwa kila kitu tayari, lakini ule mkubwa hakutia saini. Sasa yeye ukimuuliza, boss, kwa nini hukupata kazi? Ah, ni hoyo email address huyo. Mungu atampa la kumpa. Ameketi kwa na masikitiko, akapita jamaa yuauza strawberry, amebeba kwenye boksi, ngoja kama wale, si kuna watu hapa uzanya tupa za maji, si ndio? Kwenye matatu, haswa kwenye stage za matatu, kuna uzao njugu, kuna uzao sijui korosho, si ndio? Ile jana wetu wa Kiswahili huwaoni. Ah, mimi mfanya kazi ile. Ule imetoka tokako, ana na familia, huwalisha, huwavisha, huwasomesha kwa kazi ya kuuza maji. Wengine wana mikokoteni, wamekata pande pande za maavocado, maisha yaendelea. Jana wetu ndo aketi zetu. Oi, nangojea kutokea nafasi, ngojea kutangazwa mbinguni. Sasa ule bwana amekaa kusikitika, jamaa akamwona, vipi bro? Akamwelezea ile story. Akamwambia sikiliza, umeniona mimi? Alhamdulillah. Asubuhi naenda kununua hizi, naja hapa stage nauza, napata riziki yangu. Ukitaka mimi nitakusaidia, nitakupromote rafiki yangu. Nitakuanzisha boksi moja nikununulie, uanze kidogo kidogo na wewe utakuwa wapata riziki yako. Akamwambia bismillah, tawakkalna ala Allah. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Jamaa akaamua, akapewa boksi moja, akawauza strawberry, strawberry, strawberry.
Tena wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu akikuandikia sasa, akitaka kukuinua, subhanallah, ikawa watu sasa wapenda kununua kwake. Kuanzia yuauza boksi moja, ikawa kwa siku mbili, ikawa kwa siku tatu, akaendelea sasa mpaka ikawa sasa yuwaletewa kwa carton, yuauza yeye, wale watakao kuja kununua sasa wanunua. Akafungua kioski, ikawa yuwaletewa pale yeye akisi. Mungu akamfungulia, Mungu akamfungulia. Sasa ikawa kampuni yamletea yeye mjini pale Mombasa, sasa aletewa yeye maboksi maboksi ya strawberry, yeye ndo asambaza. Sasa wajua sasa ameanza kufanya nini? Kupanuka, mpaka ikawa sasa Coast Region yote yeye ndo dila mkubwa wa kuuza nini. Ashakuwa tajiri sasa, ana magari yake ya kusambaza strawberry, yani ameshakuwa tajiri. Na wajua wewe ukienda benki sasa yao utashika foleni mpaka unene basi, lakini benki kujua wewe na senti itamtoa mtu kule kule akujie uliopo. Sisi tunkuja watu wa DTB, sisi CBC, sisi KBC. Yani kila benki itakujia wewe. Wewe huendi tena benki. Zile benki hufanya nini? Hukujia wewe nini? Kwa sababu una nini? Senti. Sasa wakaja watu wa benki, mheshimiwa, tunaweza kukuona? Sasa waitwa mheshimiwa, anenda wewe pale benki, naanza kutambua utashika foleni mpaka unene basi. Mheshimiwa, tunaweza kukuona? Karibuni. Huyu bwana Mwenyezi Mungu alimjalia hakuwa na kiburi kabisa, kwa sababu kila kikaa akikumbuka ile background yake, sema mimi sifai kuwa na kiburi. Karibu. Sasa wale wenye benki wakamwambia, bwana, sisi tuna akaunti kadhaa, tuna akaunti kadhaa, tuna akaunti kadhaa, tuna akaunti na wewe tunajua na mabiashara waweza kuwalipa wafanyikazi pia through account, naweza tuweza kuseti kwa system ikawa zile senti zenyewe ikifika tarehe fulani zenyewe. Fikra nzuri, sawa. Waka agree deal. Sasa katika ku agree deal lazima ujaze nini? Imefika mahala, kuna mahala kumeandikwa email address. Boss, email address, akamwambia ningekuwa nayo ningekuwa ufagia choo. Alhamdulillah kwa kukosa email address. Kama nilikuwa na email address singekuwa hapa, ningekuwa wapi? Kwa hiyo ikiwa wewe waona mimi siwezi kufungua akaunti yako mpaka email address, naenda kule wakawafagia uchoni ndio utapata wenye email address. Sasa umeona saa ingine wewe waona haiwezekani na Mungu kumbe amekupangia yawezekana. Kwa hiyo usiseme mimi sikusoma skuli, usiseme kabisa, sema yes we can, yawezekana. Hapa Mombasa matajiri wengi walikuwa si wasomi. Marham Sheikh Tahir, Mungu amrahamu, amesoma university gani? Lakini alikuwa ni mtu wasomi wote amewatawala yeye, TSS yani. Sheikh Salim marhum Bajabir, makhairati yote aliyofanya, skuli gani alisoma? Niulizeni, waulizeni wakubwa, watu wazima hapa, alisoma skuli gani? Naangalie zile, na wengi na wengi hawakusoma, lakini walisema yawezekana. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Turudi katika mada yetu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipowatoa Mayahudi, na hili lazima tulielewe, usimfukuze mtu alafu ukazubaa, ujue yeye atakwenda akikupikia piko. Si umenitoa na mimi lazima ni revenge. Sasa kaa lala kimacho, lala kimatomato, yani lala itomoya, usilale mato yote mawili, sababu yeye si wewe umemtoa, na yeye hupanga, na yeye vipi atakurevenge. Hawa jamaa Mayahudi wakatoka takriban watu 20 na kadhaa, wakaja mpaka Maka kuonana na Makureshi, kwa sababu wao walijua Makureshi na Mtume hawasikizani, ni pamba. Hawa walikuja wakapigana nao vita vya Badri.
Hawa wamekuja juzi wakapigana nao vita vya Uhud. Kwa hiyo bila shaka hawa ni watu hawajamaliza mipangilio yao, bado wampangilia Mtume mapiko tu, wao watamani fursa ya kuweza kummaliza Muhammad. Sasa hata sisi twende, kwa sababu sisi ndio wengi tunaoishi katika maeneo ya Madina, twende tukaombe msaada, tusaidiane na wao, alafu tuje tumshambulie. Huku wao na Mtume sallallahu alaihi wasallam wana kitu kinaitwa ahad, agreement, kwamba sisi na nyinyi hakuna ruhusa ya kupigana, na kwamba atakaye kuwaipiga nyinyi sisi tutafanya nini? Muko na mimi? Zamani kabila hili na hili ni kabila jingine. Haya makabila huwekeana agreement kwamba anayekugusa wewe kama ametugusa na anayetugusa sisi kama amekugusa. Kwa hiyo sisi tuko tayari, atakayekugusa wewe tutapambana na yeye kama nyinyi, na nyinyi kwamba na nyinyi mko tayari, atakayekugusa sisi mtapambana na sisi kama nyinyi. Na walikuwa ni wa kweli katika haya, sio leo watu wambizana tu sote kitu kimoja, lakini urongo hudhihiri ukweli kwamba si kitu kimoja. Wakati kunapopewa haya, hichi gawanyeni, pigeni ndiki, huona hupeana wao tu, sisi tukasahauliwa. Kweli sisi kitu kimoja? Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na hawa Mayahudi walikuwa wana itifaki, na itifaki huzingatiwa, makubaliano kwamba sisi hatutowapiga nyinyi vita, na anayekuja kuwapiga nyinyi vita Mayahudi, sisi tutafanya nini? Tutawa defense. Na nyinyi Mayahudi musikubali hata tukawa na vita na watu gani, nyinyi msijitie, haya wahusu. Bal anayekuja kutupiga sisi ni juu yenu nyinyi kutufanya nini? Kutusaidia. Haya ndiyo yalokuwa ndo makubaliano. Sasa hakuna kwamba bwana tuvunje ule mkataba tuliokuwa nao basi tosha. Walikwenda walipanga mpango wa kinini kichini chini, wakenda mpaka Maka, wakamtafuta Abu Sufyan, wakamuelezea, ambia bwana, sikiliza, sisi Muhammad umetukoma hapa na tumeamua mpaka sasa sisi kuvunja ile agreement baina ya sisi na wao. Kwa hiyo twaomba na nyinyi mutuunge. Abu Sufyan alipokuwa ni mjanja, mwanzo akawauliza, ajua kwamba Mayahudi ni ahlal kitab, ni watu wako karibu zaidi na Uislamu kuliko Makureshi, kwa sababu wale kama alivyosema Mwenyezi Mungu, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, kwamba sisi na wao tutakubaliana kumwabudu Mwenyezi Mungu wala kutomshirikisha na kitu chochote. Lakini Mayahudi la, lakini Makureshi la. Makureshi wana Lata, wana Uzza, wana Manata thalithata al-ukhra, wana masanamu karibia 300 na kadhaa wanawaabudu. Sasa Makureshi, Abu Sufyan mwanzo akataka kuwajua hawa, mtu very intelligence Abu Sufyan akawaambia, nyinyi muamini kwamba sisi dini yetu iko sawa? Katika dini ambayo haifai ni dini ya Muhammad. Dini yenu nyinyi iko karibu zaidi na Mungu kushinda dini ya Muhammad. Kwa hiyo kwanza tunataka mwende mkawasujudie masanamu wetu, tutajua kwamba mmewakubali kwamba hawa ni waungu. Wale wana lengo, wale wana shida, wana haja. Kama nini? Kada alfaqru an yakuna kufra. Usipokuwa na imani, umaskini waweza kukupeleka pabaya sana. Utauza dini yako, utauza jamaa zako, utauza kila kitu. Hutaki kujali wewe. Wataka nini muhimu? Pesa. Wataka nini? Cheo. Wataka nini? Sympathy. Hujali wewe, huangalii Mungu asema nini. We muhimu mimi ili nilitakalo nilipate by any means, bila kuangalia. Ni haramu, shauri yake. Walifanya wangapi? Ni makosa, shauri yake. Ni dhulma, shauri yake. Ni shirki. Hata ukaambiwa sujudu, utasujudu.
Maadamu sisi Mayahudi tumetoka Madina kuja Maka na lengo nuridu an nastasila almadinata, twataka kuitekua. Wajua Ghazwatul Ahzab, si twataka kumpiga, twataka kummaliza. Wajua sasa strategy zipangwayo si ya kupiga. Wajua zingine waweza kupangiwa upigwe. Wapangiwa ufanywe nini? Maliza. Hivi ni vita vilikuwa vaitwa vita vya maliza, maliza Uislamu. Ndio lengo lao, kwamba hatutaki tena kusikia neno Uislamu katika ardhi. Subhanallah. Jamani, ni watu waliupangia Uislamu njama. Si tuketizie leo huulia mabeni tu, huulia pare Uislamu. Waislamu angalia hii sura namna gani itakavyokutuelezea. Wabalaghatil qulubul hanajira, watu walikuwa mpaka kwenda chooni ni balaa. Yani kila mmoja Rabbi sallim, Rabbi sallim, Rabbi sallim. Walipangiwa kumalizwa, ile kumalizwa kusiweko katika ardhi mtu anayesema Allah Allah Allah. Mayahudi wakawa tayari kuuza imani yao. Muyahudi alikuwa hasujudii sanamu, Muyahudi haabudu sanamu, lakini akakubali. Dhahu biaqidatihim, walisacrifice kwa akida yao. Na hakuna kitu kibaya kwa binadamu kama imani. Imani ndio kitu kibaya. Wewe Muislamu wa kisawasawa waweza ukamfanya lolote akakustahimilia, lakini unapoingilia dini yake hakuna tena hapo. Ndio yule mmoja akasema, tofauti ya Waislamu na wasokuwa Waislamu, wewe vaa fulana imeandikwa Jesus is gay na watu watakuangalia tu, lakini hebu siku ya pili vaa fulana andika Muhammad is gay, uangalie, hufiki hata hatua tatu, utaliwa mzima mzima. Wala hakuna atakayekuuliza huyu ni ule akuonaye wa kwanza atakutafuna, kwa sababu sasa mahala ulipopagusa ni wapi? Pabaya. Chezea kila kitu, lakini usitezee imani ya Muislamu. Hapo hakubaliani. Na ukiona Muislamu ukatizia kwamba akhi Mayahudi Mungu hawalani, atakulani wewe mwanzo. Yani huchomeki na zile na yale shiaru din, tangafu za dini. Hatari wewe. Jipekue imani yako iko wapi. Ukitizia tena TV huangalia sana namna Uislamu unavyodharauliwa na wewe mwenyewe uteremka vizuri. Ujua leo shuruba ya leo, yani weza kuteremka hizo. Wakawa wameamua waimalize dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abu Sufyan akawauliza wale Mayahudi, ya maashara alyahud innakum ahla kitabin, mwajua nyinyi mwafuata kitabu Taurati na Injili, mwajua nyinyi. Akhbaruna amma asbahna nakhtalifu fihi nahnu wa Muhammad, hebu tuelezeni, tupeni habari, hii dini yetu na dini ya Muhammad ina tofauti gani kwenu nyinyi? Mayahudi akamwambia, je, Abu Sufyan awauliza, afadinuna khairun ya mashara alyahud alwathaniya washirku wal asnam. Wana dini yao ni ipi? Wathania. Wathan ni kila kinachoabudiwa isokuwa Mwenyezi Mungu chaitwa wathan. Chochote, mzimu, sijui mto, sijui ng'ombe, sijui sanamu, sijui. Wewe chukua zile zinazoabudiwa zote kwa jumla zaitwa wathani. Kisha shirki. Shirki ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kupitia uganga, kwa kupitia jambo lolote. Kisha wal asnam. Sanamu ni masanamu kama sanamu.
Na hapa tunataka tuelewe kitu kimoja, tuelewe kitu kimoja. Haimaanishi mahala kukiwa na sanamu huabudiwa, lakini yamaanisha sanamu halifai. Lakini haimaanishi pale Mwembe Tayari kuna masanamu watatu, si ndio? Umemwona mtu akaenda kuabudu? Hakuna. Kila mmoja ipitia hata habari, hata salamu alaykum kuna waambiao. Ushae mmoja pale akipita, salamu alaykum jamaa, hamjambo, hamna neno. Ha, miskini yua lao, mvua lao. Sasa haimaanishi kukiwa na sanamu kuna ibada. Yamaanisha kitu kimoja tu, sanamu ni kitu hakifai katika sharia. Basi. Lakini usimuone mtu ana sanamu ambaye mshirikina ule. Ala. Ulimuona akiabudu? Kwa hiyo haimaanishi kuweko na sanamu kwamba kuko ibada. Kwani kuweko msikiti ndio kuswaliwa? Wangapi kuna msikiti hawaingie kuswali? Mimi nauliza nyinyi Waislamu, ni wangapi, ni sehemu ngapi kuna misikiti na hakuna wenye kuswali na Waislamu tele? Ni kweli si kweli? Kisha Waislamu hao hao wakimwona Ruto na Riggy G uswali, hey, mambo gani haya? Sasa wewe hungii, si afadhali waingie wao? Sasa Riggy G na Riggy G na Ruto na nani ule mwingine? Ule mkubwa wa spika Wetangula wameingia msikitini kuswali, na wewe Muislamu usoingia, afadhali nani sasa? Ule msikiti umejengewa nani? Kama alikuwa wewe hungia angepata nafasi? Ujue nafasi yoyote aingiao aso kwa Muislamu, asili aloitoa nani? Ni wewe Muislamu usoingia. Jamanini, kutosoma ni vibaya sana, na hakuna kitu kibaya kama wewe hukusoma alafu wewe ndio utoao hukumu. Maana tunene kweli, zama zilikuwa ziwili za pigania, hii ataka urais na huyu ataka rais. Na hizi zama ziwili, kuna zama za Kiislamu ziko nyuma ya hawa, kuna na zama za Kiislamu zilikuwa kwa nyuma ya hawa. Lazima Waswahili hukwambia jogoo wawili, ndovu wawili wakipigana ziumiao, lakini maana yake lazima kuna jogoo mmoja atashinda, si ndio? Hakuna washindanao ila mwishowe kutapatikana. Hakuna ngoma draw, sisikie. Lazima tutapata mshindi sisi, ndio lengo la mashindano. Sasa kuna chama kimoja kimeshinda, chama kimoja hakikushinda. Hichi chama ambacho kimeshindwa kina chama cha Kiislamu ndani yake. Sasa lifanyikalo la upande hunu, hata kama kidini lafaa, wao likosoa, si sawa? Mwenyezi Mungu atuambiaje? I'dilu huwa aqrabu. Na aya nyingine akatuambiaje? Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla, usiwatukue ukabila, usiwatukue uchama, uwanachama, mukakosoana pasawa. Mimi nasikitika kumwona mtu ajiita shekhe, ajiita jina lolote la kidini, alafu aseme kwamba ni makosa kumtia asokuwa Muislamu msikitini na kuswali. Katika sera ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuna mwaka ukiitwa Amul Wufud. Ukisoma katika sera kuna Amul Wufud, nafikiri ilikuwa kwenye mwaka wa 10, mwaka wa 9, mwaka wa 10. Yani wafdi. Wafdi ni delegation. Kuna delegation zilikuwa zikija kumtembelea Mtume. Sasa hapo Mtume ameshakuwa strong, ashaiftahi Maka, watu wakija kumtembelea. Sasa katika wale waliokuwa wakija kumtembelea kulikuwa kuna watu wakiitwa Wufud Hawazin. Hawa au Wufud Najran, moja katika hizi mbili. Hawa walikuja, wakija Mtume yuwaswali sallallahu alaihi wasallam msikitini. Wajua delegation zilikija msikitini. Mtume alikuwa hana ofisi. Tuko hapa. Tuko hapa. Zilikija msikitini, wakaja Mtume waswali, wakaingia msikitini wakamngojea. Alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaruhusu maswahaba, akamwambia karibuni, akamwambia la ya Muhammad, na sisi tunataka kufanya ibada. Mtume akawapisha msikitini wakafanya ibada yao. Tuko la zaidi, walifanya ibada si Waislamu ndani ya msikiti gani? Si Shibu.
Msikiti gani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na aliokuwa hapo si Izudini. Ni nani aliyokuwa hapo aliwaruhusu? Mtume mwenyewe. Hewe rigijita akakuswali umkataza. Akhi, wallahi watu alhamdulillah ayao do bwana, mimi sitaka kuswali lakini sitaki kusilimu. Ndo swali kusilimu baadaye. Alokuambia asokuwa Muislamu, wale wamekatazwa, innamal mushrikuna najasun fala yaqrubanna almasjid alharam ba'da amihim. Msikiti wa Maka tu ndo wamekatazwa. Au huko kwetu kuna Maka? Maka iko wapi huko kwetu? Waingia msikiti wataka. Sasa wewe ukataza wao kuingia. Hela suala tuulizeni. Hii misikiti ujengwa na Waislamu na sio Waislamu? Makontrakta wengi wa misikiti mbaniani. Kweli si kweli? Haingii msikitini? Mbona hamwatoi? Tena pengine wakati wa kujenga jamaa mtu ilikojolea makini pale pale kwenye kuta. Ndivyo ilivyo. Ati yondo umetengezwa usiingie hapa. Usiingie wewe ndo alokujengea wewe usiingie. Mbona kujenga wewe? Hela nendani misikiti jengwao muangalie wengi wajengao Waislamu au si Waislamu? Akhi jamanini, nawaambia mimi wala yajrimannakum, isi watukue nyinyi shanaanu qaumi, chuki za watu, ala alla taadilu, mukaacha kufanya usawa. Angalieni hichi kitendo kwa kipimo cha sharia chafaa, usiangalie alokifanya nani. Kawe wale watafuta sympathy. Alhamdulillah, hata mimi natafuta sympathy hiyo ya kumtia soko kwa Muislamu ndani ya msikiti. Neema. Maana nyinyi Waislamu tukiwaambia ndooni hamuji. Sasa afadhali tuambie hao wengine. Tuko. Sasa angalia, hakuna kitu kibaya. Mayahudi waulizwa na Abu Sufiani waambiwa, hey, sisi ni watu wa kuabudu kila kitu, hakuna kitu sisi hatuabudu. Sisi ni watu wa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Sisi ni watu wa kuabudu masanamu. Manake sanamu alikuwa ana nafasi yake kipekee. Zizi zingine huabudiwa kwa tofauti tofauti, lakini haswa linaloabudiwa haswa ni nani? Sanamu. Na Muhammad mwaijua dini yake, nyinyi mmeisoma, imo kwenye vitabu vyenu. Anahnu ahda sabila am Muhammad, ni yupi aliyokuwa sawa katika sisi na Muhammad? Aliyoko kwenye njia ya sawa ni nani? Wasikiza Mayahudi sasa. Jamanini, hakuna kitu kibaya kama chuki. Chuki ni kitu kibaya sana. Asema bal dinukum khairun min dinihi, dini yenu ni bora. Wa antum aula bilhaqqi minhum, nyinyi muna haki zaidi Mayahudi Makureshi. Nyinyi mnaabudu masanamu, nyinyi dini yenu nzuri sana, na ndio dini ilonyoka, na ndio dini ilolingana, na ndio dini iloekelea. Wa antum ahda sabila. Kwa nini? Asema liannakum tuadhimuna albayta, nyinyi mwaheshimu Alkaaba. Watakumuna ala siqayatihi, mwawanwisha watu wale wanaokuja kuhiji hapa. Watanharuna albuduna, mwawachinjia ngamia mukawalisha. Wataabuduna ma kana yaabudu abaukum, mwabudu kile kile alikuwa akiabudu wazee wenu. Muhammad amkuja na ngoma mpya hii. Fa antum aula bilhaqqi minhu. Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya asema, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna biljibti wattaghut wa yaquluna lilladhina kafaru haulai yahda min alladhina amanu sabila. Umeona Mungu anavyowafedhehi nyinyi, amwambia una habari wewe? Basi habari nini? Ila alladhina, kwa wale ambao kwamba utu nasiban min alkitabi, walipewa fungu la kuijua Taurati na Injili. Yuminuna biljibti, ajabu kwamba waamini aljibti wa taghut, masanamu na ile kula ile watu henda wale kupelekwa mizimu. Wayaquluna lilladhina kafaru, na wao huambia wale ambao kwamba wawajua hawa ni makafiri, hawa hawamuamini Mwenyezi Mungu. Makureishi walikuwa hamuamini Mwenyezi Mungu. Haulai, hawa Makureishi, ahada min alladhina amanu sabila, hawa fadhali, hawa ni bora, fadhali huyu. Ndio Ndio pale ukaona wewe kwenye siasa mtu akaja akwambia afadhali fulani, wewe unawahi mpaka afadhali fulani. Asomkubali Mwenyezi Mungu kisawasawa hana afadhali. Asokuwa na imani ya Mwenyezi Mungu kisawasawa hana afadhali. Ulaika alladhina la'anahumullah, hao we elewa siku zote Mungu ashawalani. Haya, alaniwa na Mungu ana nini? Waman yal'anillahu, na anayelaniwa falan tajida lahu nasira, maishani yatapigania hapati chochote, hana mwenye kumnusuru. Ukilaniwa na Mungu wewe huwezi kufaulu, huwezi kutoboa. Na ndio sisi husoma pale kwenye kunuti siku zote asubuhi, fa innahu la yaizu man adaita, hawezi kutukuka ambaye wewe umemtukua adui. Wala yadhillu man walaita, hawezi kudhalilika ambaye wewe umemchagua. Achaguliwa na Mungu hadhaliliki, na akataliwao na Mungu hatukuki. Atajisumbua tu, huwezi kutukuka ikiwa Mungu hajakuchagua. Kisha Mwenyezi Mungu akatwambia, akamuuliza Mtume, afaraita man ittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilmin. Mtu ajua kwamba makosa, lakini nataka niunge kwa langu, hata nimkubalie. Hatari jamanini. Wewe kiimani wajua huyu hayuko sawa, lakini kwa sababu ya maslahi uko tayari kosa uliseme ni sawa na sawa uliseme ni kosa. Maslahi yake ni kitu kibaya. Umeona hichi kiti? Hichi kiti utahalalisha haramu na utaharamisha halali kwa ajili ya hichi kiti. Kesho ukikipata wabadilisha tena. Jana tulisema tu si ni siasa tu ile. Hakuna kitu guideline kizuri kama nini? Kumwogopa Allah. Hakuna. Siku zote mwanzo yotaangalia Allahu khair. Je, ni Mungu? Angalia Sara. Ni Sara ni Hajara, mamake Ismail, mamake Nabii Allah Ismail. Ni Sara ni Hajara? Hajara. Hajara mamake Ismail. Nabii Allah Ibrahim alipofika naye Maka, Qurani atuelezea, Rabbi inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'in, nimewaata watu familia yangu katika sehemu ghairi dhi zar'in, hakuna makulima yote, hakuna miti, hakuna chochote, jangwa tu. Yule Nabii Allah Ibrahimu yuondoka, mkewe alimuuliza kitu kimoja tu, Allahu amaraka bihadha, ni Mungu amekwambia utuate hapa? Angalia, mwendowae tule nini? Tutakunwa nini? Hakuna hata cha kunwa. Lakini la, masala si tule nini wala tunwe nini, masala Mungu amekwambia utuate hapa? Akamwambia naam, Allahu amarani bidhalika. Sikiza jawabu mwanamke asemavyo, idhan lan yudayyi'ana Allah, Mungu hatotuata hivi hivi. Ya salam, madamu ni Mungu, Mungu hatotuata hivi hivi. Kwa sababu gani? Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Mungu ashatukua dhamana. Wewe huiamini dhamana ya Mungu? Leo watu waamini dhamana ya mzungu wakawa waogopa na dhamana ya Mungu. Na Mungu, bwana wazungu, lile shirika kubwa bwana leo husimamiwa na Uingereza lile. Shirika kubwa nilisimamiwa na Mungu. Chochote ambacho kwamba hakitotegemezwa kwa Mungu hakifai kuitwa kikubwa. Na wewe kuwa na akili, ukiswali kitu cha kwanza unachosema ni Allahu. Mbona usemi Latif? Mbona usemi Karim? Kusudi iwe katika fikra yako hakuna kinachostahiki kuambia hichi ni kikubwa zaidi ya nani? Allah. Angalia hatari. Angalia hatari ya maslahi. Watu wako tayari kuuza dini. Haya Mwenyezi Mungu aliyaleta kusudi tuelewe. Mayahudi ni watu walikuwa Hawakubali dini ivundwe, dini iendewe kinyume, lakini kulipoingia maslahi na chuki, vitu viwili, chuki au maslahi, hatari hatari vitu hivi viwili. Waweza kuuza kila kitu, uuze hata familia yako waweza kuiuza kwa ajili ya maslahi. Si ndio utasikia wale uganga ataka mtoe mwanawe kafara, amemtoa mwanawe kafara, aogopi. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa hiyo hii ndiyo mwanzo, chanzo cha Ghazwatul Ahzab. Yani sio mwanzo wa vita, sababu ya vita. Mayahudi walitolewa Madina. Na kwa nini walitolewa? Kwa sababu ya kuvunda ahadi na sababu ya kukosa heshima. Sababu ya pili ya msingi, Muyahudi alimpandisha mwanamke wa Kiislamu nguo ndani ya soko. Mtume akasema sasa mambo hayastahamiliki tena, imefika hadi mwanamume aweza kumpandisha mwanamke nguo namna hii. Lakini leo si wakaribisha wanaotuja ndooni haswa mtufundishe namna wanawake zetu kuvua nguo. Mtume aliwatoa kwa ajili ya kumvua nguo mwanamke mmoja. Leo kuna chama swa chaitwa Wizara ya Tourism, yani ndooni mtufundishe kwenda tupu. Uislamu ulimtoa anayefanya kitu wazi, na hapa tutakuja kuonesha inna buyutana aura, nyumba zetu tupu, hata nyumba hazitakiwi ziwe tupu. Lakini leo tumekuwa, kwa sababu sisi tumekuwa tupu, hatuna imani. Mwenyezi Mungu alisema katika Qur'ani, walibasu taqwa dhalika khair, kuna vazi la takwa hilo, ukisha kulivaa hilo khalas, na ukikosa hilo vaa lolote utakuwa tupu. Mwanamke avuliwa nguo, apandishwa tu nguo pa, mwanamume apita pa kumshika nguo. Mtume akipekewa habari, mambo yamefika namna hii, khalas, hawaketi tena baada ya leo, hawa watolewe. Kutuonesha hurmatul mar'a, heshima ya mwanamke vipi atakaheshimiwe. Lakini yeo wanawake wenyewe hujivua. Leo na jana jike limeiatia hapo nde. Wewe siku hizi ukitembea bwana, tembea makini, utakuja pigwa mikono yake na wanawake, husukuma mikono wanawake, utafikiri la haula wala quwwata illa billah. Tupu tupu ni mwanamke hatakiwi awe tu. Mtume awatoa Mayahudi Madina kwa ajili kumkosea mwanamke heshima tu, kumfua tupu yake. Leo wanawake wenyewe wajivua, au sisi wanaume wa Kiislamu twawavua wake zetu nguo, twawavua wake zetu, twawawacha uchi wake zetu. Nasalullaha salamata wal afia. Insha Allahu taala, kesho tukuelezee vipi walikuwa watu wangapi na waliendewa makabila mangapi na mangapi mpaka wakakubali ili kuja kumtoa, kuja kuumaliza Uislamu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam.